Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo kwa mara nyingine ningependa kuzungumzia swala ambalo limenichefua sana, limenichefua kweli kweli, na hili swala linatokana na kauli ya katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ally, ambaye mimi ninamuona ama ni mnafiki sana ama ni mnafiki sana, na mara nyingi ya sifa za watu wanafiki ni watu wenye double standard, au kama sivyo ni mwoga sana, kwa hiyo anajipendekeza kuliko kunakopitiliza na kuuza principles, ama kama sivyo akili zake ni ovyo ovyo kama za nguruwe. Narudia tena, najua kwamba Bashiru Ally ni Muislamu na najua kuna watakaolaumu kwamba unawezaje kumfananisha Muislamu na nguruwe. Sidhani kama Uislamu unaruhusu double standard na unafiki wa kiasi cha watu walioko kwenye CCM. Kwa nini nasema haya? Yusuf Makamba ni Muislamu, ndugu Abdrahman Kinana ni Muislamu na wengineo wengi akina January Makamba na wengineo wengi wengi sana waliosemwa ni Waislamu. Kwa hiyo mimi sizungumzi haya eti kwa sababu nimedharau Uislamu, no. Kwa sababu kwenye political arguments mtu akikosa points anashambulia vitu ambavyo ni vyoja badala ya kujibu hoja. Sijashambulia Uislamu, ila nasema Bashiru Ally kama sio mnafiki sana, unafiki unaozaa double standard, kama sio muoga sana, uoga unaoleta kujipendekeza kuliko pitiliza, basi ana akili za ovyo sana kama za nguruwe. Yes, I said that. Utaniuliza kwa nini? Bashiru Ally nimemsikia anasema kwamba ole wao watu watakaojadili waraka upumbavu wa wapumbavu, mwisho wa kunukuu. Huyu Bashiru Ally huyu, wakati mpumbavu namba moja katika Tanzania, well, nisiseme namba moja kwa sababu anayemtuma ni mpumbavu zaidi, ndugu Cyprian Musiba, alipokuwa akitukana watu, alipokuwa akiwazulia mambo mbalimbali na kutumia majina yao kuuza magazeti yake ya kuuza nyama, ya kufunga nyama, Bashiru Ally alichukua maneno ya ovyo na makashifa aliyokuwa akiyatumia Musiba kuwachafua baadhi ya watu, na kutoa mfano, alichukua maneno machafu ya aliyokuwa akikashifiwa Bernard Membe, akamuita eti Bernard Membe aje ajitetee kwa ambayo Musiba anayasema. Lakini hutamuona huyu nguruwe Bashiru Ally akimuita Musiba, akimueleza athibitisha anayoyasema. No, anawaita wale wanaochafuliwa, anawaita wale wanaochafuliwa wajieleze kwamba kama kuchafuliwa huko ni kweli. Umeshawahi kuona jambo la namna hii duniani? Hayo ni maajabu ya nane ya dunia. Lakini kilichonikasirisha sana sio kwa sababu mimi ninawashabikia kina Yusuf Makamba, he's not my fan, ila mimi ninataka kusimama katika principle ya haki, kwa sababu akifanyiwa Makamba jambo la kishenzi leo, akifanyiwa Kinana jambo la kishenzi leo, akifanyiwa Nape jambo la kishenzi leo, akinyimwa uhuru wake wa kudiskasi maoni yake hata juu ya rais, kesho itakuwa kwako, kesho itakuwa kwa waziri mkuu, kesho kutwa itakuwa kwa wanafiki kama Mwinyi, nafiki na kadhalika na kadhalika, kwa sababu udikteta unaongozwa na hofu, na Udikteta kwa sababu unaongozwa na watu ambao wana roho ambayo ni timid, wanataka waongoze kwa kutisha watu. Ninapenda tu nitoe mfano wa kiongozi wa Zaire Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, ambaye huwa anapenda kukumbuka jina lake moja tu, Kuku. Kuku. Ndivyo akili zake zilivyokuwa, kama kuku. Mobutu alikuwa akianza kuingiwa hofu, akidhani kuna watu ambao wana conspire against him, yani watu ambao wanakula njama kinyume chake, alikuwa anachukua watu maarufu randomly, mawaziri, na hii ni kauli ya waziri wake wa habari ambaye nilishasema huko nyuma. Huyu waziri wa habari alishasema kwamba alimuona Mobutu sio mara moja, sio mara mbili akinywa damu za watu. Sasa huyu Mobutu alikuwa akishaingiwa hofu zake, maana udikteta ni slippery slope. Hauna confident, na kadiri dikteta anavyozidi kuendelea ndivyo anavyojijengea maadui, na ndivyo anavyoendelea kuwa na mashaka na hofu, na ndivyo anaendelea kuumiza watu. Basi huyu Mobutu Sese Seko Ngbendu wa Zabanga alikuwa hofu zikimuingia, anachukua mawaziri randomly, anachukua baadhi ya viongozi wa kijeshi randomly, anawasingizia wanapelekwa mbele ya vikao vya chama tawala, whatever it was, halafu wanapelekwa uwanja wa Taifa, wanapigwa risasi kwamba ati walikuwa wamekusudia kumpindua rais. Na kwa kufanya hivyo, si kwamba ati alikuwa ana intelligence yoyote kwamba hao watu walikuwa na lengo la kumpindua, ila anataka kuweka mawazo miongoni mwa viongozi na watu, raia wa kawaida kwamba kila kitu kinachoendelea anajua, kwamba wale walitaka kumpindua kweli na akajua. Kwa hiyo kama kuna ambaye ana lengo la kumpindua au kuna ambao wanataka kushirikishana namna ya kumpindua au kumdhibiti, wanaogopa kwa sababu wanadhani anajua kila kitu. Kumbe si kweli. Wale watu walikuwa hawana makosa yoyote, aliwachukua tu randomly. Nimeenda astray kidogo. Nirudi kwa Bashiru Ally. Nguruwe Bashiru Ally. Nguruwe Bashiru Ally. Huyu nguruwe Bashiru Ally alikuwa amekaa kimya muda wote, na si yeye peke yake. Magufuli alikuwa amekaa kimya muda wote. Hawa akina Mwinyi washenzi wanafiki walikuwa wamekaa kimya muda wote. Lakini ilipofika wakati wale ambao wanasemwa na kuchafuliwa, kunungunika, basi wao eti wanaitwa ni wapumbavu. Kwa maana nyingine, Bashiru Ally anataka kuniambia kwamba Kinana ni mpumbavu, Yusuf Makamba ni mpumbavu, Januari Makamba ni mpumbavu, Nape ni mpumbavu, na wengine wengi wengi ambao bado kuzungumza ni wapumbavu kwa kuonekana kunungunika dhidi ya Musiba. Ila Musiba yeye ni wa maana, ni mwerevu. Hii inaniambia kwamba akili za Musiba na akili za Bashiru Ally zinafanana. Akili za Musiba na akili za Magufuli, John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, zinafanana. Na in fact watu wote aliojizungushia Magufuli, Ally Hapi, Bashite, akina Gambo and so forth, hawa wote ninachoweza kusema kama compliment ni kwamba akili zao zinafanana. Akili zao zinafanana. Na kwa sababu hiyo musishangae ninyi ambao mnawashabikia. Musishangae ninyi ambao mnawashabikia.